Tuanze kule Iran ambako Rais Donald Trump ametangaza usitishwaji wa vita kwa muda kati ya Israel na Iran. Hata hivyo, makombora ya Iran yameripotiwa katika miji kadhaa ya Israel. Hili linajiri huku taifa la Qatar likilaani mashambulizi ya Jumatatu ya Iran yaliyolenga kambi ya jeshi ya Marekani iliyo nchini humo. Kwingineko, Iran imeapa kuendelea kujilinda dhidi ya kile inachokitaja kuwa mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa Israel. Akizungumza jijini Nairobi, balozi wa Iran humo nchini Dr. Ali Gholampour ameiomba jamii ya kimataifa kuiwajibisha Israel kwa vitendo vya kigaidi. Gholampour amehimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua chini ya sura ya 6 na 7 na kuweka vikwazo vikali kukomesha uhasama.
Israeli regime directed against civilians, including its intentional killing and infliction of grievous bodily harm, as well as against civilian infrastructure such as hospitals, libraries, diplomatic and press centers, constitute crimes against humanity, war crimes, grave violation of international humanitarian law, and international human rights law. We would like to make it clear, in the face of the egregious crimes and blatant acts of aggression of the Israeli regime against our people and sovereignty, we respond decisively in exercise of the right to self-defense as also stipulated in Article 51 of the UN Charter and in accordance with compliance and in accordance and compliance with international law, including international humanitarian law. International community should stop the regime's unbridled violations and hold it fully accountable for all its crimes committed throughout the past decades to the present day.
Tuelekee.